Welcome back, and let's talk about the plight of people living with disability. And in studio, I'm joined by Edmund Zakaria Meywa, who is a PWD advocate and champion. Welcome to the program.
Thank you very much.
Yes.
Yep.
How are you doing this morning?
I'm doing good.
Yes.
Yep.
Let's get right into it. The plight of people living with disabilities. The census of 2019 accounted that 2.2% of the population, that is around 0.9 million people within Kenya, are people living with disabilities.
Yeah.
Now, if you're talking about the plight of people living with disabilities, has their plight been addressed from your perspective? Has it been addressed accordingly?
Vile wamesema mimi ni Edmond Zakaria Meyo. I'm from Nairobi.
Yes.
No, utaniuliza swali tena na Kiswahili.
Nikuulize na Kiswahili.
Yep.
Matakwa yenu kama matakwa ya walemavu yameshughulikiwa vilivyo kulingana na maoni yako?
Kulingana na maoni yangu, matakwa ya walemavu haijashughulikiwa vile inaandikwa kwa maandishi, lakini ukienda in really kwa ground, walemavu wana shida kubwa. Yapo.
Ni shida gani unaweza sema zinawakumba?
Shida zinaokumba ni mingi, kutoka kwa kupledge na haifanyiki. Watu wanasema watafanya hivi kwa writing, lakini ukikuja kwa really haifanyiki, kwa sababu for example like myself, I'm working with the Nairobi City County na nimefanya kwa Nairobi City County over 28 years, na from the time niliandikwa na Nairobi City County mpaka taka hii mahali niko nimefika, hakuna promotion nimepata hata scale moja, hata chochote. Regardless, nimeandika barua saiti wa saiti, kila mwaka naandika karibu barua mbili tatu, hakuna majibu yoyote yenye nimepata mpaka taka hii yenye naongea. Kutokea hapo sasa, mwaka hii mwezi ya June nilifika mahali nikaona it is enough, nikachukua jukumu la kuandikia mtukufu Mr. Ruto, president wetu ya Kenya, barua ya kumwomba ikiwezekana aintervene ili nione kama naweza kupata ka promotion kakote ama wanaweza kuniconsider. Sasa hiyo barua nimeandika 26 of June mpaka taka hii ndio ningali nangojea majibu kutoka kwa rais wetu wa Kenya aintervene nione kama itafanya nini, hiyo barua inaweza kuwa considered. Na vile natembea huku nje na meet walemavu wengi sana. I'm championing for them. Nafanya chochote chenye naweza nione kama walemavu watapata yeyote, lakini mwananchi wa kawaida ukikutana naye atakupromise everything, lakini in the reality hakuna chenye kinafanyika.
Umesema umeongea na walemavu, umepatana na walemavu wengi hapa nchini na umeongea na wao, wakikwambia ni shida gani nyingi ambazo zinajitokeza ambazo wanasema zinawakumba?
Shida mingi zenye zinajitokeza zinasema zinatukumba. One, kama mimi kutoka mahali nakaa kwa estate mpaka kufika kwa mahali nafanya kazi, getting a vehicle, PSV vehicle to mahali nafanya kazi, ni disaster. Na ukipata kama unapata matatu ama bus, unapata hiyo bus you cannot enter with a wheelchair. Hiyo bus itabidi mimi nilipe viti nne badala ya kiti kimoja, mimi na msaidizi yangu, kwa sababu nitalipa watu, nataka niinuliwe na watu wawili waniweke kwa gari, warudi wachukue ma wheelchair waipeleke kwa gari, itakula viti mbili, kwa sababu wanasema huwezi kuweka kwa corridor
Ya gari, ya basi.
Ya basi, hiyo ni kidogo, wamefinya sana mpaka waweke, inakula viti mbili. Sasa mimi nalipa viti nne kwa sababu nataka nilipe my caregiver.
Nilipe, nijilipie, alafu nilipe mara mbili. Sasa kuja mahali mimi nalipishwa mara nne badala ya moja. Alafu tukikuja kama basi zingine zimekuja za metro, zinafanya hii kazi ya transportation ni electronic. Hizo basi kitambo kama Kenya Bus ilikuwa ina nafasi kubwa sana, hata imewacha mahali pa kupita na wheelchair ama kuingia na wheelchair, hata ilikuwa na ramp huko nyuma, unaingia bila wasiwasi. Sasa mimi hii basi zenye zimekuja hata kuingia ni shida. Nikibebwa nikiingia hapo wanasema wheelchair itachafua basi yao. Sasa hata wakiweka hapo makanga anaenda akinung'unika mpaka mwisho wa basi. Na mimi nisipoweka kwa corridor kama hizi zenye zimekuja, unaweza kuweka kwa corridor, lakini kwa kiti wanataka ulipe tu kiti. Yeah.
Kwa hivyo kuna changamoto katika sekta ya uchukuzi ukiangalia matakwa ya watu walemavu.
Yeah. Tuna changamoto kubwa sana ukiangalia matakwa ya watu walemavu kulingana na sekta ya uchukuzi. Na in the morning matatu mtu ukiona ukisimamisha atapita tu, kwa sababu anajua ni kazi mingi. Kama ni matatu ya kawaida wajua mpaka wachukue wheelchair, kama hutaki kuweka ndani. Kitambo matatu zilikuwa na poti waweke juu, lakini siku hizi matatu hawaweki poti juu, ni ndani mpaka uweke ulipie hiyo viti. Na kitambo vile ilikuwanga na poti juu, huyo mtu anaona ni kazi mingi sana kushuka hapa kuja achukue hiyo kitu apande juu naenda kuweke kwa matatu juu. Sasa hiyo ni changamoto inatusumbua sana watu wenye tunafanya mahali fulani na unatakana ufike mahali fulani and you are on a wheelchair. Yeah.
Shida hii ungetaka itatuliwe aje kwa mtu yeyote ambaye anakutizama saa hii? Shida kama hii ya uchukuzi, kulingana na venye umeisema ni kubwa, but kutokana from your own perspective ungetaka itatuliwe aje?
Mimi ningependa itatuliwe hivi: hizi magari zenye zimekuja basi, tuwe na mahali petu penye wametutengea, na wakitutengea hii milango ya kuingia waipanue iwe kubwa. Tukitoka huko na bus, no, tukitoka huko na wheelchair unatoka tu straight na unaingia kwa bus na unaenda mahali umetengewa unakaa hapo. Lakini for now ni ngumu sana kwa sisi upande wa transportation. Yeah.
Ikikuja sasa tumeangazia matakwa ya walemavu katika sekta ya uchukuzi. Tuangalie masomo. Ni changamoto zipi unafikiria ama unafikiria zimekumba walemavu hapa nchini na ungetaka zitatuliwe vipi?
Changamoto zenye zinakumba walemavu hapa nchini upande wa masomo. Kama mimi mwenyewe kwenda kwa class nilienda nikiwa na 15 years, na ndienda nilisoma nikiwa hiyo 15 years, nilisoma kwa miaka term 1 nikajoin standard 1, wakaona huyu hatoshi 1. Term 2 nikapelekwa standard 2, wakaona sitoshi. Term 3 nikapelekwa standard 3, ndio nikaanzia hapo kuendelea kuendelea. Upande wa masomo chenye natusumbua sisi, tungependa serikali ikiwezekana iweke shule karibu na every ward, iwe na shule, kwa sababu kama mimi mahali shule ilikuwa mbali sana, na wengi wetu wanatakana kuenda shule na kutembea wote si rahisi. Kitu ya pili kupata kitu kama wheelchair ndio tembee na. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeunda kitu ya kunibeba, nakaa hapa katikati, nafunga kamba hapa mbele, mmoja anavuruta mbele, mwingine nyuma. Hao ni vijana yetu wakubwa. Na uterese usiku mkosane, wanaamuka hata bila kunywa chai, wanakuacha hapo, wanaenda shule, wewe unabaki peke yako. Ilikuwa inanibidi niite Mose, nimwambie Mose nimewachwa, mpaka akuja sukumane na hiyo kitu. Na tulikuwa tunaenda shule 3 kilometers away kila siku. Hiyo maisha ni ngumu. Ningependa serikali ikiwezekana, kwa taka yenye naongea hii, if make sure shule zimerudi zimekuwa karibu na walemavu, ndio walemavu wapate masomo. Yep.
Na katika hiyo hali ya masomo, unafikiria walimu wamekuwa wakiwapea ile support inafaa?
Walimu wamekuwa wanapeana support ya kufaa. Unaweza kuangukia walimu kama ukiingia mahali walimu wanatupenda sana, hata Mimi walikuwa kienda parade every day, lakini walimu walinipea first priority. Nilikuwa nikienda parade kwa wiki mara moja. Hizi masiku zingine nikitoka huko naenda class direct. Kwa hivyo upande wa walimu sina shida nao, walimu wako well want to understand. Yeah.
Ikikuja ni maneno, siku hizi kuna CBC yenye inaendelea siku hizi, the new education curriculum. Kulingana na wewe, itasaidia katika kutatua matakwa or matatizo yenye walemavu wana face katika nchi ya Kenya?
Wajua PCB, PCP, CBC imetuchanganya hata sisi wazazi, hatuielewi, lakini naona haiwezi kutatua chochote kwa sababu kivyangu mimi naona hakuna tofauti yoyote kwa hizo masomo chenye inaweza kuchange kwa upande wa mlemavu na vile tulikuwa tukisoma kitambo, kwa sababu nasikia siku hizi hata kitambo agriculture ilikuwa, hata saa hii iko.
CBC. Yes.
Kwa hivyo sijaona chochote hapo chenye inaweza kuchange mlemavu asikie iko tofauti na wakati ule wetu. Yeah.
Lakini kumekuwa na special needs units within primary schools. Hizo kulingana na wewe hazitasaidia hata kidogo kusomesha walemavu?
Special ziko, lakini ni ngumu sana kuzipata. Unaweza kutembea kama kwa village mzima, kwa sub county mzima, utakuta shule kama hizo ni chache sana, walemavu wote wawezi kutoshea. Ni ngumu sana hata kuzijua kwanza. Hii ndio iko na special unit ya walemavu, ni ngumu sana kwa sababu they don't advertise for it. Yeah.
Do you think kuna kuanga na stereotypes ama misconceptions watu wanakuanga nayo ikifika ni kwa mambo ya walemavu?
Kabisa, iko mingi kwa wingi sana, hata tuna kama mtu kama mimi sasa nimeizoea, lakini tunapata shida huku nje ya kutosha. Mtu akikuona anaonanga kama ameona takataka yenye hata haina maana na yeye. Hata unaweza kuwa kama uko na shida, unamsimamisha, unamwambia unataka kupitisha mahali kama hapo, kama hamjaweka ramu kama hii, unaona anakuruka, anafikiria unataka kumwomba. Iko kwa wingi sana kwa binadamu. Yeah.
Ni stereotypes gani zingine watu wako nazo kuhusiana na walemavu?
Walemavu, kitu ya kwanza, hata mimi nikitoka hapa niko na my family, naenda kwa duka, for example, naenda kufanya shopping. Kitu ya kwanza utakuta ule askari mwenye iko kwa duka amepewa pesa mingi, wamechange. Kitambo vile tulikuwa na kopoli kopoli kopoli. Mlemavu ukifika tu kwa mlango umepewa yako, urudi.
So wanafikiria ni kama wewe unataka pesa.
Wanafikiria ukiingia kwa duka unaenda kuomba. Hiyo tu ndio wananchi wengi, hata watu gani wanafikiria tu mlemavu akiingia mahali fulani ameingia anataka kuomba. Hawajui wengine tuko sisi tunajiweza, tunaweza fanya chochote chenye kila mtu anafanya. Yeah.
Ukiulizwa siku ya leo useme ni kitu gani ungetaka kibadilike immediately so that people living with disabilities can have a better life, ungesema ni nini?
Ningesema chenye ningependa kibadilike immediately, people living with disability like me tufaidike, viongozi wetu, wajumbe, kutoka kwa wajumbe, MCA mpaka marais, wawe wakisema vitu na wanafuatilia, kwa sababu saa hii wana vitu, mashirika iko hapa ni ya walemavu, na ukienda kwa hiyo mashirika inatakana tuwe sisi kwa mashirika zetu sisi ndio tunaiongoza, lakini unakuta mtu Epopoti ndio anaongoza hiyo shirika. Sasa Epopoti nikimwambia wheelchair yangu imevunjikia hapa Moi Avenue na nina shida siwezi kusonga hata mbali, Epopoti atachukua haraka kwa sababu he don't feel. Sasa wamechukua hizo mashirika wameweka watu Epopoti, hata ukimwambia shida zako anazichukua lightly. Lakini wakiweka mtu mlemavu, ukimwambia tu nimevunjikiwa na wheelchair mahali fulani ama nimekuwa mahali fulani, nimekuwa frustrated na kitu fulani fulani, atachukua hatua haraka kwa sababu atajiona he, na hii kitu imefanyika, ikiwa imefanyika na mimi, atachukua hatua haraka kwa sababu hiyo mashirika imeandika Epopoti kwa wingi sana. Sisemi kuandika Epopoti ni mbaya, lakini sisi walemavu hata tukikuja hata mashirika yetu Ni ngumu. Kama juzi hapa Nairobi kwa kaunti yenye nafanya wameandika watoto watoko wanaoita Green Army, na sheria inasema 5% of the employee must be people living with disability. Nilifanya hesabu yangu nilikuta hata 1% kwa hiyo kampuni hakuna. Sasa mimi najiuliza, do they really follow the law? Yeah.
Na mashirika kwa ikikuja ni maneno ya kazi, mashirika ya walemavu, have they been of any help with regard to getting jobs for people living with disabilities?
Mashirika ya jamii kwa upande yangu na vile nimefanya uchunguzi kwa walemavu wenzangu wengi, haijasaidia sana. Lakini kwa kuadvertise ama kusema wanaweza sema, lakini hiyo mashirika haifanyi ijua ni walemavu wangapi wako hapa wanafanya hivi na wanafanya hivi, wanaweza kuletwa karibu wapewe kazi ama wana skill gani yenye ama wanaweza kuwasaidiaje kibiashara. For example, kama hii nyumba inaitwa Rehema House, National Fund for the Disabled of Kenya. Nakumbuka rais alichanga pesa akaweka kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba ukienda chenye wanaweza kukupea tu ni wheelchair substandard. Kama mimi vile niko hivi, nikienda hapo nipewe hiyo wheelchair, nikitoka hapo nimekalia, kufika Ambassador hiyo wheelchair imevunjika. Haitusaidii chochote. Unatembea na hiyo wiki moja hiyo wheelchair imekwisha, kwa sababu hiyo wheelchair imeletwa na mtu able-bodied, akienda kuipurchase hata juu ana purchase wheelchair yani kana ana purchase ile substandard. Ukifika hapa hiyo wheelchair imekufa, hakuna chenye imekusaidia. Ukienda huko na watoto unasema mimi sijiwezi, nataka hii shirika nisaidie watoto wangu waende shule, wanakuambia hapa we don't deal with the cash, we deal with only two, hivi kitu yenye naweza kusaidia kama TPC nini na nini, vitu kama wheelchair, vitu kama hivi. Lakini sisi tunaumia huku nje, si mambo vile mnaambiwa kwa pepa ama kwa wanakuja hapa wanaanza kuhubiri vitu kama hiyo. Inatakikana, mimi naomba tu serikali ichukue walemavu, ichue wenyewe, inatakikana wajimanage. Nikijimanage peke yangu, ukitoka huko ukiniambia kama mlemavu mwenzangu niambie school fees mtoto niko naye na shida, nitakusikiza. Lakini wameweka huko watu able-bodied, they don't like us. Kitu ya pili, hawatusaidii na chochote, wanachukua tu mambo yetu, wanakuambia fomu ndio hiyo, enda jaza. Unatoka kama mimi nitoke mahali nakaa Kariobangi South, niende mpaka Njirus, na Njirus mpaka niende nimebebana kwa gari ya hizi za Uber nini na nini, hizo pesa zote uende si tu kidogo yenye angesign tu na kupea, kwa sababu already mtu kama mimi hakuna siku ile nitakuja kutembea. Yangu ni polio vile nimpata mpaka taka yenye naongea hii, nikikuja nikuambie nataka wheelchair, tuko na hakika gani mo TC aenda sign ndio ana confirm mimi ni mlemavu. Unataka confirm namna gani? Na already unaniona na macho mimi ni mlemavu, unatakana unipe msaada yenye naulizia. Ni kama na watoto niambie nilete, nitalipea watoto nitakuja nao. Nitakuambia hao watoto ni wangu. Hii ndio birth certificate. Iko ina rhyme na majina yangu. Lakini sisi tunasikia tu kwa kusema, lakini ina real action hatuna.
Okay. Tukimalizia, if given a chance, ni nini ungesema kabisa in terms of policy inafaa kubadilika so that people living with disabilities can feel empowered?
People living with disability, mimi chenye nataka tu serikali itilie mkazo au watu wenye wako wana deal with disability, mara three quarter ya hao watu wenye wanashiriki na hii vitu wawe walemavu ili wa feel the pain. Lakini sijui huko mbele kuna kaji, kwa sababu hata nime witness walemavu wengine wakienda upande wa serikali sijui nini wanakulanga nini, wanafika huko wanakaa wengine hata ukimpigia simu hawezi shika, na tulikuwa tukifanya tu na yeye huko vitu kama angali iko hajapata hiyo kitu. Sasa walemavu waende huko mbele watutetee, tunapata shida huko nyuma, sio vile watu wanatangaza tu ati Hii na hii inafanyika, hii na hii inafanyika, na hakuna chochote chenye kinafanyika.
All right. Thank you so much, Mr. Edmund Zakaria, for talking to us about the things or the challenges that people living with disabilities are facing in the country. And I'm sure the powers that be have heard your plea. And this is where we end this conversation. Thank you for tuning in. My name is Mike Migu. Don't go too far. Vivian Ndegwa is up next with Family Check. Stay with us.